Kama mnavyofahamu, kamati ya siasa tumetembelea miradi yote ambayo inasimamiwa na wenzetu wa TARURA, kimsingi kwenda kujionea kazi nzuri na njema ambazo zinafanywa na serikali yetu. Pamoja na mambo mengine, zipo changamoto ndogo ndogo ambazo tumezigundua, na Chama cha Mapinduzi tumewaelekeza ndugu zetu wa TARURA kuhakikisha wanafanyia review mikataba yote walioingia na wakandarasi, na wao wenyewe pia wanaongeza umakini kwenye kusimamia miradi hii ili kuhakikisha lengo la serikali la kuhakikisha barabara zote za vijijini zinapitika, basi zinapitika kwenye wilaya ya Kibiti bila buguza yoyote. Kwa nafasi ya kipekee nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fedha nyingi alizozitenga yeye na wasaidizi wake kwenye halmashauri ya wilaya hii ya Kibiti, hususani kwenye eneo hili la barabara. Lakini kwa nafasi ya kipekee pia nimpongeze sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya kwa usimamizi mzuri wa miradi hii.
Ile ujenzi wa barabara ya Mchungu pale, ile karavati, tumetoa maelekezo pale, ndani ya siku 9, yani kabla ya siku 9 waparekebishe pale. Karavati imetumia pesa nyingi, milioni 300, lakini bado haipitiki mpaka sasa hivi. Kandarasi ameshaondoka site, ameacha maeneo ile, lakini bado barabara ile haipitiki sababu ya ile korongo ambayo limeachwa na mkandarasi pale. Ndio kile mimi kimenichukiza kama msimamizi wa miradi yote ya serikali ndani ya wilaya. Tarehe 9 awe ameshakamilisha kupafukia pale na apafukie kweli, ili wananchi waendelee kupita ile barabara. Kuna wananchi wako wengi, kuna kijiji kile cha Mchungu wanatumia barabara ile pale, gari hazipiti na pesa ameshalipa milioni 300 na laki 3.
Kuna changamoto moja iliyojitokeza kutokana na mvua za masika zilizoonyesha mwaka huu. Hivyo changamoto iliyojitokeza ipo ndani ya uwezo wetu na mkandarasi yupo kwenye muda wa matazamio, lakini kulingana na ziara ya kamati ya siasa ya wilaya tumeahidi mpaka kufikia tarehe 9 changamoto zote zilizojitokeza kwenye daraja lile zitakuwa zimekamilika na kuweza kutoa huduma kwa wananchi bila kuwepo kwa changamoto hizo.